Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi alladhi wakalani ilayhi faakramani walam yakilni ila nnasi fayuhinuni. Tuko katika kikao chetu cha pili katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya dua ya Abi Hamza Ath-Thamali, dua ambayo Abu Hamza Ath-Thamali alifunzwa ni mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait, mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad, Al-Imamu Sajjad au Al-Imamu Zainul Abidina alayhi salam, ambapo mwenyewe Al-Imamu Zainul Abidin ilikuwa mwezi wa Ramadhan akiswali muda wote, na ikifika wakati wa daku, wakati wa kula daku, saa 10, saa 10, saa 9, muda huo mwenyewe anakaa ananyanyua mikono anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii inayojulikana dua ya Abu Hamza Thamali. Ama ukija kwa wafuasi wa Ahlul Bait, ukija kwa Shi'atu Ali Muhammad, dua hii ni dua yao ambayo ndani ya mwezi wa Ramadhan, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa wanaisoma mno, na hususan kwenye yale masiku ya Layali al-Qadri, yani mwezi 19 na 21 na 23. Anasema al-Imamu Sajjad katika dua ya Abi Hamza Thamali, walhamdulillahi alladhi wakalani ilayhi, na namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye wakalani ilaihi, ameniwakilisha kwake, amenitegemeza kwake yeye, fa akramani, akanikirimu, akanipa hishma, akanipa hadhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifanya ni wa kwake yeye, nikawa na hishma, nikawa na hadhi. Watu leo wananiheshimu, watu wananyanyukia. Yote ni kwa sababu wakalani ilaihi, yote ni kwa sababu amenitegemeza kwake yeye. Leo na kibarua kizuri, naishi na mke wangu vizuri, familia yangu iko salama, watu wananiona mimi ni mtu wa hishma. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu wakalani ilaihi fa akramani, amanitegemeza kwake yeye akanipa hishma. Walam yakilni ila nnasi fayuhinuni, na wala hakunitegemeza kwa watu wakanidhereu. Hakunifanya mimi nawahitajia watu, watu wakanifanya ni mtumwa wao. No, niko huru. Hakunitegemeza kwa watu nkawa niombaomba. La, niko huru. Walhamdulillahi alladhi wakalani ilayhi faakramani walam yakilni ila nnasi fayuhinuni. Namshukuru Mungu ambaye amenitegemeza kwake yeye, akanitukuza, akanifanya na hadhi, akanifanya na hishma, akanifanya na mimi ni mtu katika watu ulimwenguni. Na wala lam yakilni ila nnasi fayuhinuni, na wala hakunitegemeza kwa watu, watu wakandhereu. Maneno mazito na maneno makubwa. Walhamdulillahi alladhi tahabbaba ilayya wa huwa ghaniyun anni.
Na sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye tahabbaba ilayya wa huwa ghaniyun anni, anajipendekeza kwangu na yeye hanihitaji kwa lolote. La ilaha illa Allah. Yeye ndiyo anajipendekeza kwangu, ameniumba wala sijamwambia aniumbe, akanipa uhai wala sijamwambia Mungu nipe uhai, akanipa nguvu, natembea, nakwenda, narudi, nafanya ninachokitaka. Tahabbaba ilayya, yeye ndiyo amenipa, amenipa akili na uwezo wa kufikiria na kutofautisha hili ni baya, hili ni zuri. Yote ni kazi yake yeye subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi alladhi tahabbaba ilayya wa huwa ghaniyun anni. Natoka namfanyia makosa, naangalia ameniambia ni haram macho yako kwenda kwenye mitandao michafu na mibaya. Mimi naangalia kwenye mitandao, lakini asubuhi ananipa riziki. Natoka barabarani na waangalia wanawake ambao hawaruhusiwi kuwaangalia, na waangalia kwa macho yangu mawili, alafu hanitii upofu, naendelea bado kubakia na macho yangu mawili. Walhamdulillahi alladhi tahabbaba ilayya wa huwa ghaniyun anni. Namshukuru Mungu ambaye anajipendekeza kwangu mimi na yeye ghaniyun anni, hanihitaji kwa lolote, hanihitaji kwa chochote. Walhamdulillahi alladhi yahlumu anni kaanni la dhanba li. Allahu akbar. Namshukuru Mungu ambaye ananionea huruma, ni mpole kwangu mimi, hata kaanni, mpaka wakati mwingine nafikia mahala nkaamini kwamba la dhamba li, sina makosa yoyote. Mungu anavyonipenda, kipi ninachokitaka kwake hajanipa. Ya Rabbi, sina kibarua, Mungu amenipa kibarua. Ya Rabbi, sina mtoto, Mungu amenipa watoto. Ya Rabbi, sina nyumba na changamoto za kupangisha, amenipa nyumba. Ya Rabbi, hali yangu ya maisha ni mbaya, anakutengenezea mazingira, kila siku unapata chakula, haujawahi kulala na njaa hata siku moja. Upole na huruma ya ajabu. Kaanni la dhamba li, kana kwamba sina makosa ninayomkosea Mungu. Alhamdulillahi alladhi yahlumu anni kaanni la dhamba li. Nakushukuru Mungu ambaye unanionea huruma, ni mpole kwangu mimi kana kwamba sikukosei. Kaanni la dhamba li, kana kwamba sifanyi maasiya, kana kwamba sifanyi madhambi, lakini Mungu unanionea huruma. Farabbi ahmadu shay'in indi, basi Bwana wangu ahmadu shay'in, ndiyo kitu cha kushukuriwa, indi, kwangu mimi. Sidhani kama kuna mtu anastahiki kushukuriwa, sidhani kama kuna mtu anastahiki kusifiwa, Sidhani kama kuna mtu anastahiki kumidihiwa kama vile mimi, kama vile Mungu. Sidhani. Namshukuru Mungu ambaye yahalumu anni, ananionea huruma. Kaanni la dhamba li, kana kwamba mimi sina makosa. Farabbi ahmadu shay'in indi, basi Bwana wangu ahmadu shay'in, ndiyo kitu cha kuhimidiwa zaidi mbele zangu mimi. Wa ahaqu bihamdi, na yeye ndiyo anastahiki mimi kumsifu, hakuna mwingine. Nani anaweza kuvumilia huruma ya Mungu na upole wa Mungu? Sisi unapomsaidia mtu siku ya kwanza, ukamsaidia siku ya pili, ukamsaidia siku ya tatu, tayari umekusha choka, tayari huwezi tena, tayari huna fursa, huna muda, huna wakati. Lakini Mungu la, mpaka nafikia najiona kaanni la dhanba li. Allahumma inni ajidu subula almatalibi ilaika mushra'atan, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ajidu subula almatalibi ilaik, napata njia za matakwa zinazoelekea kwako wewe, mushra'atan, ziko wazi. Mungu, naziangalia njia zote za kwenda kwako ziko wazi. Subula almatalibi ilaika mushraa. Mungu, naona hujasema kwangu niombe kitu fulani tu, la, njia zote ziko wazi. Unataka nini? Hebu niambie kwenye maisha, unataka umuombe nini Mungu? Unataka umuombe gari? Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa gari. Unataka kumuomba ndege? Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa ndege. Unataka kumuomba nyumba nzuri kubwa ya fahari? Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa nyumba, bali anatoa zaidi ya hivyo ulivyomuomba. Allahu akbar. Wakati mwingine unaomba ndege, lakini kumbe imeandikwa ukipata ndege itakuua ndege. Mungu anapenda uishi baba, anakupa uhai, jambo ambalo ni bora zaidi kuliko ndege. Allahumma inni ajidu subula almatalibi ilaika mushra'atan wa manahila arrajai, na mafikizio ya matarajio, ladaika mutra'atan, kwako wewe yote hayana kipingamizi. Matarajio yako ni nini? Matakwa yako ni nini? Hicho unachokitaka Mungu anakupa. Hicho unachokipenda wewe Mungu anakupa. Na wakati mwingine Mungu hakupi kwa maslahi yako. Mungu anataka akupeleke peponi, lakini akikupa mwanamke mzuri Miss World, atatongozwa na wenzako na mabosi wenye fedha zaidi ya wewe, na kwa sababu una asili ya Uzaramu na Unyamwezi utatoa bastola umuue. Je, unakwenda peponi unakwenda motoni? Unakwenda motoni. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine Mungu hakupi mwanamke ambaye ni Miss World kwa sababu utaua, na ukiua haukanyagi pepo ya Mungu. Subul almatalib mushra'atan manahil arrajai ladaika mutra'atan, milango iko wazi na Mungu anakupa, Mungu anatoa. Allahu akbar, hakuna karimu kama vile Mungu.
Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bwana mmoja alikuwa anamdai mtu fedha zake, amefilisika, anamdai mtu fedha nyingi, akamfungia safari, sema nakwenda kuchukua pesa zangu bwana, nirudishie biashara zangu. Akafunga safari. Amefunga safari, alipofika huko yule bwana akamwambia, bwana mimi sina pesa na mimi pia nimefilisika. Akapita, kuna mtu mwingine tena, sema kuna mtu mwingine kijiji fulani hicho vile vile namdai pesa zangu, ngoja niende huko. Akaenda huko akakosa. Sasa kuna mwingine watatu anamfuatilia, huyo ana pesa zake nyingi. Akapita karibu na nyumba ya al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, na imamu akamtambua, akamwita, akamwambia bwana unakwenda wapi? Akamwambia kuna mtu na pesa zangu kule nakwenda bwana nikazichukue nifanye biashara. Akamwambia huwezi kuzipata. Why? Kwa nini? Akamwambia kwa sababu wewe kwenye moyo wako unatarajia kwa mtu. Allahu akbar. Unatarajia kwa mwanadamu kama wewe, tarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa Mungu milango yote mutraatan, milango yote maftuhatan, iko wazi. Wewe weka tamanio lako kwa Mungu, matarajio yako kwa Mungu, alafu nenda. Maulaya Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akamfunza baadhi ya maneno. Alipomfunza baadhi ya yale maneno akafanyaje? Akatawassal, akaomba yale maneno, akaenda akafanikiwa. Kwa hiyo kwa Mungu milango iko wazi, kwa wanadamu si milango yote iko wazi. Wanadamu wanataka taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili milango na kwao vile vile iwe wazi. Allahumma inni ajidu subula almatalibi, hakika mimi ajidu subula almatalibi, napata njia za matakwa zinazoelekea kwako wewe, mushra'atan, zote ziko wazi. Wa manahila arrajai ladaika mutra'atan, na mafikizio ya matarajio mbele zako wewe yamefunguliwa. Walisti'anata bifadlika, na kutaka msaada kwa fadhila zako. Liman ammalaka, kwa yule mwenye kukutarajia wewe. Mubahatan, ni jambo linajuzu, ni jambo la kisawasawa. Mtu ambaye yeye anataka msaada kwako wewe tu, kwa fadhila zako tu, anakuomba wewe, hilo ndiyo jambo la kisawasawa. Wa abwaba duai ilaik, na milango ya dua kwako wewe. Lisarikhina, kwa wale wenye kupiga kelele. Maftuhatan, imefunguliwa. Allahu akbar ya Sheikh Ibrahim. Anayepiga kelele, kumpigia kelele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, milango yote iko vipi? Milango yote iko wazi, imefunguliwa. Maftuhatan. Allahu akbar. Na bahati nzuri Mungu mwenyewe kelele za watu hazimshawishi. Huyu analilia gari, yule analilia mke, huyu analilia watoto. Yote hayo Mungu anayasikia na anajibu, wala hana tatizo. Walisti'anata bifadlika liman amalaka mubahatan wa abwaba ad-du'ai ilayka lis-sarikhina maftuhatan. Wa a'lamu, na mimi najua, annaka lirajin, kwamba wewe Mwenyezi Mungu kwa wenye kutarajia, bimaudhi'i ijabatin, uko katika mahala pa kuitikia. Mungu, mimi najua wewe siku zote kwa wale wenye kutarajia, kwa wale wenye kuomba, Mungu unaitikia. Walilmalhufina, na wale waliodhulumiwa, Na wale wenye mabalaa, bimarsadi ighathatin, wewe uko katika kuwasaidia waliodhulumiwa. Ya Rabbi, wakienda kwako wakakulalamikia, unawasaidia, hauko mbali hata siku moja. Wa anna fi llahfi ila judik, na kwamba fi llahfi ila judik, kwenye kung'ang'ania na kulalamikia ukarimu wako, wa ridha biqadaik, na kuridhia maamuzi yako, iwadan min man'i lbakhilin.